33 aya ya 14 na 15. Na niko na msomaji wangu aliyeinuliwa na Bwana. Ayubu 33 14 15.
Nitasoma. Biblia inasema hivi: kwa kuwa Mungu hunena mara moja, naam hata mara ya pili, ajapokuwa mtu hajali. Katika ndoto, katika maono ya usiku, usingizi mzito uajiliapo watu, katika usingizi kitandani.
Ai, kumbe Mungu anajua kitanda. Hey, Mungu anajua mambo yote, anajua kitanda. Na hata wakati unalala katika kitanda uwe na mawazo mabaya, anajua kitanda. Mungu anakijua. Ndiposa Daudi akasema ya kwamba atajificha wapi ajiepushe na uso wa Bwana? Akijificha kitandani, hapo hapo macho yake yanamuona. Hata akiingia kuzimu, macho ya Bwana yako pale. Bwana Yesu asifiwe. Hebu nirudie msomaji wangu.
Kwa kuwa Mungu hunena mara moja, naam hata mara ya pili, ajapokuwa mtu hajali.
Hai.
Katika ndoto, katika maono ya usiku, usingizi mzito uajiliapo watu, katika usingizi kitandani.
Hai. Mungu huwa ananena lakini hatujali. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akanena katika haya madhabahu ya kwamba kanisa tutubu. Tutubu. Na hakika jambo hilo likathibitishwa ndani mwangu kwa maono niliyoyaona kitandani mwangu nikiwa na mke wangu, usingizi mzito uliponijilia. Na mpendwa, sisemi haya kwa ajili ya kukufurahisha tu, ni kwa ajili ujifundishe kwa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Basi maono niliyoyaona ni haya, na nilipoyaona niliishiwa na nguvu kabisa, usingizi ukaisha. Nikaenda, tuko na power room. Kanisa sema power room. Yaani rumu ya maombi mazito. Power room. Hata mke wangu sikumwambia, niliamka tu nikaenda power room, nikaenda kumlilia Bwana. Basi maono hayo ni blackboard. Kumbe Mungu anajua blackboard. Blackboard ikaletwa mbele yangu, alafu nikaona mchungaji amesimama hapo, alafu akaandika repentance, repentance, repentance. Toba. Alipoandika hivyo akaniangalia, nikahuzunika, nikaishiwa na nguvu, yaani nikajua kabisa huu ni ukweli, lakini niliposhutuka kumbe ni maono. Ilibidi wapendwa, nikaenda kwa power room. Kesho yake ndiye nikamwambia mke wangu, nikamwambia, nilishangaa, yaani nimeandikiwa na mchungaji kwa ubao repentance.
Nikashinda na kipindi kigumu cha kutafakari, ni wapi Bwana, ni wapi, ni wapi? Nikaanza kutafuta, nikamwelezea mke wangu, akaniambia ai, si uangalie na wewe, si uangalie utubu. Nikaishiwa na nguvu ya pepo. Sasa mchungaji alipotangaza, nikakumbushwa. Sasa aliponipa hii nafasi, nikajua kumbe ni sisi sote kanisa tukapate kutubu, yaani tumrudie Mungu. Wapendwa, hebu na tuangalie kitabu cha Mwanzo kinasema ya kwamba Mungu mwenyewe akasema na tumuumbe mwanadamu kwa mfano wetu, kwa sura yetu. Kwa hivyo sisi wapendwa, tu sura ya Mungu na tuko mfano wa Mungu, lakini hebu na tuangalie tabia zetu, kwani tunafanana na Mungu? Tabia zingine zimetoka wapi? Tabia ya kutoa moshi na pua ilitoka wapi? Hiyo si ya Mungu. Tabia ya uvutaji wa bangi, na maandiko yananiambia na kama walivyokataa kuwa na Mungu katika fahamu zao, basi Mungu aliwaacha wayafanye yasiyowapasa, hata wakavunjiana heshima miili yao. Yaani tukakosa heshima kwa miili yetu. Tangu lini kanisa mume na mume wanaoana? Tangu lini wapendwa, mke na mke wanaoana? Wapendwa, hebu na tuendelee. Wajua mwalimu huwa tabia ya mwalimu ni maandiko, maandiko, maandiko. Hata mwingine anasema ya kwamba huyu anatutosha na maandiko mengi, lakini ni tabia ya mwalimu, tamvumilia. Bwana Yesu asifiwe. Hebu tusome Wakorintho wa kwanza aya Wakorintho wa kwanza mlango wa 6 aya ya 19 na 20.
Wakorintho wa kwanza mlango wa 6 mstari wa 19 hadi 20. Biblia inasema hivi: au hamjui ya kuwa mwili wenu ni hekalu la Roho Mtakatifu aliye ndani yenu, mliyepewa na Mungu, wala ninyi si mali yenu wenyewe, maana mlinunuliwa kwa thamani. Sasa basi mtukuzeni Mungu katika miili yenu.
Hai. Jamani, neno linatufundisha ya kwamba Bwana hatujui ya kwamba miili yetu ni hekalu, ambalo hili hekalu Roho wa Mungu anakaa ndani mwetu. Ni sawa wapendwa, si tuko ndani ya hekalu, munione nikivuta sigara. Ai. Sasa ni kwa vile haya ni mambo ya rohoni, tunasahau ya kwamba miili yetu ndilo hekalu, ni hekalu pia. Lakini wakati mwingine tunasema ya kwamba nikiwa ndani ya kanisa sivuti sigara, Lakini nikiwa nje navuta. Oi. Jamani. Siku ya Jumapili sivuti bangi, lakini nikishatoka mimi na bangi. Jamani, ili nasahau ya kuwa mimi mwenyewe ni hekalu, na hili hekalu linahitajika liwe litakatifu. Wapendwa, hebu angalia vile kanisa limepambwa. Angalia mapambo. Angalia vile limefagiliwa. Asante kwa mhuduma ambaye alifanya usafi. Huwa anafanya usafi. Hiyo ni huduma. Bwana Yesu asifiwe. Sasa wapendwa, kuna wapendwa walipigana kanisani, lakini watu wakatoa maoni yao ya kwamba si wangelitoka nje wakapigana nje. Wamesahau ya kwamba wao pia ni hekalu la Mungu ambalo Roho Mtakatifu wa Bwana anakaa ndani. Bwana Yesu asifiwe. Wakati mpendwa, ninaposengenya mtumishi wa Bwana, sasa hapo ninafanya nini? Si ninajichafua? Yaani mimi mwenyewe ninajichafua. Msomaji wangu, fuatanisha hayo hayo maandiko na Wakorintho wa kwanza mlango wa 3 aya 16.
Hamjui ya kuwa ninyi mmekuwa hekalu la Mungu na ya kuwa Roho wa Mungu anakaa ndani yenu? Kama mtu akiliharibu hekalu la Mungu, Mungu atamharibu mtu huyo. Kwa maana hekalu la Mungu ni takatifu, ambalo ndilo ninyi.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Nitaharibiwa. Bwana Yesu asifiwe. Ni vyema ya kwamba wapendwa tukajijue ya kwamba sisi ni hekalu, na hekalu hili linahitajika usafi, linahitajika liwe takatifu. Bwana Yesu asifiwe. Hatujui. Wewe msichana hujui ya kwamba mwili wako ni hekalu la Mungu, ni hekalu la Roho wa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Basi kijijini mwetu kukawa na msichana anaitwa Sufuria ya Kijiji. Yaani anapeana mwili wake. Sufuria ya kijiji, kukitokea lolote inakodishwa ama inapeanwa pamoja na vyombo.
Msichana akiona huyu amepeana, akiona huyu amepeana, akiona huyu amepeana. Sasa wewe alafu la kushangaza ni kwamba hawajaenda wakapimwa. Oi. Alafu muda si muda anaanza kohozi lisiloisha. Si hilo hekalu tayari hivyo litaharibika. Kwa hivyo wapendwa, hebu na tutunze, hebu na tuheshimu mili yetu. Unakuta ni msichana wa shule, ni mwanafunzi wa shule, lakini anatumia tembe za family planning. Kwani wewe ni mama? Wewe uko kwa ndoa? Na unakuta analifanya hilo na mama hajui, na tena anakuja kanisani. Na huenda ikawa pengine hata kuna kipawa cha kuimba. Wapendwa, Bwana atusaidie ili tukapate kutubu.
Tusaidie sana.
Toba ya kweli wapendwa, toba ya kweli, toba ni dawa. Dawa ya makosa ni kutubu, na toba huleta uponyaji. Toba huleta upatanisho. Toba huleta furaha. Toba huleta amani. Ushawahi kosana na rafiki yako ukaona uwepo kati yako na yeye umetoweka, lakini hukumu ya kweli ikakufuata, ukasikia ndani mwako, niende nitengeneze. Dada, nimekuja tutengeneze. Kwa kweli unapotengeneza unakuta shwe, amani inarudi. Dhambi wapendwa, dhambi ilitesa na dhambi inatesa. Na unajua mpendwa, hakika na tuogope dhambi. Nilishangaa kuna brother alikunywa sumu, lakini alipokunywa hiyo sumu, vile watu walikimbia mbio. Mwingine anakuja na maziwa, mwingine amesaka makaa, yaani ili wamuokoe. Lakini dhambi, hata brother akitenda dhambi, yaani kumkaribia hivi na kumwambia kwamba hey brother, hii ni dhambi, yaani ukimwendea umwambie, hata atakukosesha amani. Kwani wewe ndiye mtakatifu peke yako? Neno la Bwana linasema ya kwamba hakuna hata mtakatifu hata mmoja. Sasa sisi sote ni wenye dhambi. Lakini ni vizuri mpendwa, Akikuonya ya kwamba tu hii njia unayoenda nayo ni mbaya, mbele ni naona mauti, piga bautani. Bwana Yesu asifiwe. Toba. Kutubu. Toba ni nzuri. Toba inaleta furaha, kutengeneza na ndugu yako. Dada, nisamehe, nilikuita mchawi, lakini naomba msamaha. Bwana Yesu asifiwe. Kukawa na msichana mwingine aliyekuwa anaishi na nyanya yake. Sema nyanya. Nyanya ni wa maana sana na ni wa baraka. Sasa huyo msichana wazazi wake walikuwa wamekufa. Alipoendelea kukua akawa mkubwa, akasomeshwa vizuri na nyanya, akafaulu kuhitimu, akawa na shaka. Kwa bahati nzuri au mbaya, siku moja nyanya akashuta. Na kwa sababu ya msichana kutokuwa na hekima, akakunja uso kwa madharau kabisa, akakunja uso akasema ishi. Kumbe nyanya amekasirika. Nyanya akakunja uso. Nyanya akatokwa na machozi. Sasa huyo msichana akafaulu, akapata kazi nzuri kabisa yenye pesa nzuri, lakini la kushangaza akawa na harufu mbaya kwa mwili wake, na hajui hii harufu inatoka wapi. Akaanza kutafuta sasa manukato yale ya bei kali kabisa, hata karibu kumaliza mshahara wake wote. Akasumbuka, akasumbuka, akawa hana amani. Lakini siku moja alipoenda kanisani, mtumishi wa Bwana anayeona rohoni akapata hiyo harufu. Baadaye baada ya ibada akamwita ofisini, akamwambia, msichana, kuna harufu na hii harufu uliipata wapi? Sasa msichana, fungua moyo wako kabisa, unielezee kabisa maisha yako, ulilelewa wapi? Nililelewa na nyanya, maana wazazi wangu wote walikufa. Na labda huenda ikawa kuna lolote ulimtendea nyanya yako. Akafikiria akasema, kuna siku ambayo alishuta na nikakasirika, nikatema mate po. Nyanya akakasirika akalia. Basi akaambiwa shida ni hapo. Sasa wacha mwanangu nikupe mwelekeo. Nenda kwa huyo nyanya yake, dada yake, Mitupu, nenda ufanye shopping nzuri, halafu uende umuelezee. Alafu ukishatubu atakuombea. Huyo msichana alienda akafanya hivyo, akaombewa na hiyo harufu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo wapendwa, toba ni nzuri, kutubu. Tunaenda kumalizia na Mambo ya Nyakati wa Pili mlango wa 7 aya ya 14 na 16 na 15.
Ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu watajinyenyekesha na kuomba na kutafuta uso na kuziacha njia zao mbaya, basi nitasikia toka mbinguni na kuwasamehe dhambi yao na kuiponya nchi yao. Sasa macho yangu yatafumbuka na masikio yangu yatasikiliza maombi ya watu waombao mahali hapa. Maana sasa nimeichagua nyumba hii na kuitakasa, ili kwamba jina langu lipate kuwako huko milele. Yatakuwako na macho yangu na moyo wangu daima. Nawe ukienda mbele yangu kama alivyokwenda Daudi baba yako, ufanye sawasawa na yote niliyokuamuru na kuzishika sheria zangu na hukumu zangu.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Hakika wapendwa, tumeitwa na tumeitanishwa na jina la Bwana. Kwa hivyo wapendwa, hakika tukitubu mambo yatakuwa sawa. Kuna vitu vitapona. Dada mwingine akaniambia, bwana, siku hizi kuku zinanikataa. Kuku ninakataliwa na kuku kwa nyumba yangu. Ulifanya nini? Nilikasirika wakati mzee aliposema tumchinje jogoo. Nikakasirika kabisa, nikanena vibaya. Toba inahitajika. Ni kweli huyo dada alipoenda kwa toba, kuku zikakubali.
Amina.
Kukawa na msichana mwingine ambaye alikuwa akitoa mimba, inaingia na flash, inaingia ina flash. Wakati alipoolewa zikakataa.
Oh yes.
Hey! Zikamkataa. Sasa wapendwa, ni kweli kuna mengine ambayo tunajisababishia sisi wenyewe. Kukawa na mwingine pia kijana anajitosheleza na sabuni. Sasa mwishowe akaingia matatani. Hai, ako tu hivyo, ako tu hivyo. Sasa wapendwa, kuna mambo mengine ambayo inastahili Angalie. Na ukiangalia na kuona ni afadhali kutubu. Kuweka nadhiri kanisani bila kuitimiza, Bwana anaona hilo. Na Mungu wapendwa atusamehe na atusamehe na atuoshe na atutakase. Tuamke.